Kufuatia wilaya ya Liwale kukabiliana na tatizo la upatikanaji wa maji kunakosababishwa kwa kiasi kikubwa na kukauka kwa chanzo cha mto Liwale baada ya maeneo ya jirani kuchafuliwa na mengine kuhusishwa na shughuli za kilimo. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya Liwale mkoani Lindi, Sarah Chiwamba, amewataka wakulima wanaolima kando kando ya chanzo cha maji cha mto Liwale kuondolewa mara moja baada ya mavuno yao, ikiwa ni mwendelezo wa usafi wa mazingira ya mkuu huyo wa wilaya Liwale, Bi Sarah Chiwamba, akiongozana na watumishi mbalimbali pamoja na wanajamii kwa kushirikiana na asasi za kijamii, ametoa agizo hilo baada ya zoezi la usafi wa mto Liwale.
Inabidi sasa halmashauri kama halmashauri itambue kwamba kuna watu ambao inatakiwa washirikishwe katika utunzaji huu wa mazingira. Kwa hiyo nadhani huu ni mwanzo wa kutaka kunusuru mto wetu wa Liwale. Kuna mipango mingi sana ambayo mkurugenzi wetu ataifanya ili tuweze kunusuru mto. Kikubwa zaidi ni kutoa elimu kwa watu. Sio kutumia tu sheria, labda kutumia nguvu, hapana. Tutakwenda nao taratibu na imani tu kwamba wataelewa, na wale ambao tayari wameshalima, tunaona pale mashamba tayari yameshalimwa, tutawaelimisha taratibu ili waweze kuelewa, tuweze kunusuru mto wetu wa Liwale. Tutajitahidi tuelimishe wananchi pale panapotakiwa kwenda, tutakwenda kama ambavyo wameshaandaa huko Mangirikiti, mnasema ndo kuna tatizo kubwa, watu wataitwa, wataelimishwa. Mimi naamini kwamba mwananchi akiitwa akielimishwa hakuna kinachoharibika.
Awali mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Justin Monko pamoja na wawakilishi wa jamii katika utunzaji mazingira walibainisha baadhi ya changamoto watakazotatua na kuweka mto huo safi bila uwepo wa uharibifu.
Ni kama vile tutaendelea kufanya hizi patrol za mara kwa mara ili tuweze kuzuia hasa kwenye maeneo kama haya ambayo tayari yameshaanza kulimwa, tuweze kuzuia kilimo kwenye maeneo yale ya mita 60 ambazo kisheria yanazuiliwa. Kwa kama ni sheria zipo. Sasa swala linalokosekana hapa ni elimu na ule utayari wa watu, na tunadhani kwamba wananchi wenyewe wakiweza kushirikishwa basi watakuwa tayari.
Nzuri ya kudhibiti mto wetu itatusaidia na sisi tutapata nguvu ya kuachika miche ili tuje tupande mto Liwale.
Tunabeba lawama kubwa kwa sababu yakishafika mambo yale kwenu ninyi, sasa yale mambo mnayachukulia kisiasa bila kuficha. Nikifanya hivi nitaambiwa hivi, nikifanya hivi nitaambiwa. Mambo haya ndio yametufikisha hapa tulipo. Hatutakii tufanye mambo yale kisiasa, kwa sababu siasa ili ikomae tunatakiwa na sisi wenyewe sasa tujihurumie. Msimu uliopita tulijitahidi sana sisi kufanya kazi hii,